Katika kuhakikisha viongozi wanatambua wajibu wao katika jamii na kufanya kazi katika weledi, Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya yuko wilayani Kahama katika halmashauri ya Ushetu, huku amekuja kwa ajili ya semina ya viongozi wa BAKWATA ndani ya halmashauri. Amewataka viongozi hao kuwa waadilifu katika uongozi wao.
Wanasema wasemaji kuwa rahimallahu mraa arifa qadra nafsa, kwamba Mungu amrahamu mja ambaye aliyekuwa anafahamu kiwango kikubwa cha nafsi yake au daraja ya nafsi yake, akajijua yeye ni nani. Mungu huyo mtu Mungu amrahamu. Sasa sisi sote hapa wana semina, kwanza sisi sote ni Waislamu. Kwa maana hiyo kila mwanasemina anajua kwamba yeye ni Muislamu. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu na umejifahamu kwamba wewe ni Muislamu wa kike au wa kiume, basi kuna majukumu ambayo unatakiwa uwe nayo na uyajue na uyafanyie kazi. Sio wewe unasema ni Muislamu, kumbe Uislamu wako Mungu amekujalia, amekupa daraja ya kuwa Muislamu, lakini haujitambui, maskini ya Mungu. Kwa sababu hata nguruwe ni kiumbe katika viumbe vya Mungu, lakini hata mbwa ni kiumbe katika viumbe vya Mungu, bali hata mende ambaye yeye furaha yake na moyo wake kusuhuzika huwa anafurahi sana akiwa chooni, unamkuta mpaka sharubu anachezesha namna hii, na yeye ni kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu amekuchagua wewe, wala wewe hukutoa maombi kwamba Mungu niumbe Muislamu, mimi Mungu niumbe niwe mwanamume, niumbe mimi niwe mwanamke. Hukutoa maombi. Mungu kwa hikma yake amekujalia wewe ukawa ni Muislamu. Daraja yako hiyo Mungu aliyokupa ni lazima ujifahamu na ujitambue.
Naye Shekhe wa wilaya ya Kahama Alhaji Omar Adam Damka amewataka viongozi kuwa ni mifano ya kuigwa katika jamii.
Mimi nimepelekwa kwa ajili ya kutimiza tabia tukufu, kwa ajili ya kuja kuwafanya watu waishi vizuri na jamii iliyowazunguka. Ndivyo ambavyo mzee katueleza maana ya maadili mema Kisukuma, Kinyamwezi, si tumeelewana? Kwa hiyo Mtume ameletwa kwa ajili ya kuwafanya watu waishi vizuri na jamii iliyowazunguka. Na ndio maana ili imani yako iwe kamili, sherti uwe na maadili mema. Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mkamilifu zaidi wa imani katika waumini ni yule mwenye maadili mema. Ili imani yako sio kusema nene ne Muislamu nene Muhammad yo nene eti tayari ni Muislamu. Hapana. Nale afumani yana yule lembate au sio kama yule alikuwa anamuelezea shekha hapa akarudisha kanzu akasema nimewarudishia Uislamu wenu. Tumeelewana? Au kilemba. Hapana. Ili uwe baada ya kutamka shahada una swali, Ramadhani ikija unafunga, sijui unaacha pombe, lakini pia ili uwe una imani kamili, sherti uwe una maadili mema, unaishi vizuri na jamii iliyokuzunguka. Sio tumeelewana? Unaishi vizuri na mke wako, unaishi vizuri na watoto wako, unaishi vizuri na ndugu zako. Kama ni mwanamke, unaishi vizuri na mume wako, unaishi vizuri na watoto wako, unaishi vizuri na wazazi wako, unaishi vizuri na majirani zako na nzengo iliyokuzunguka.
Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.